Masheha, mimi kwenu sina mengi sana ya kusema kwa sababu tulishazungumza wakati nilipoapisha. Na tuliyoyazungumza, moja, tuliwaahidi kuwa mtakuja kupata mafunzo kuhusu sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo mafunzo ndiyo haya, mmeanza jana, mnamalizia leo. Lakini baada ya mafunzo haya sasa ndiyo kazi yenu inakwenda kuanza kule. Na mimi nitawaita tena ofisini ili tuje tuone namna gani mumepanga mikakati kwenye maeneo yenu juu ya namna gani tutaweza kutekeleza kwa ufanisi sensa hii kwa mkoa mzima bila ya kukosa mtu au nyumba ambayo haikuhesabiwa. Ninaamini kwamba tutaendelea kushirikiana, tuwe wamoja, ili tuhakikishe kwamba dhamira hii njema ya serikali yetu kwa nchi yetu inafikiwa kwa ufanisi mkubwa. Ndugu masheha, nyinyi ni viongozi na ni viongozi katika ngazi ya kwanza ya serikali ya shehia, lakini kule mna wasaidizi wenu ambao wanaitwa wajumbe wa sheha. Kuna wengine walianza kutafuta namna ya kuniuliza, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwani hawa wajumbe tu hatuna haja ya kubadilisha au tunaweza kubadilisha? Yote majibu mawili ndiyo. Mnaweza mkawa hamna haja, mnaweza mkawa mna haja. Ila nitakushaurini, tumebakisha wastani wa siku karibu 10 na kidogo tu, na nyinyi wengi wenu wapya. Kwanza fanyeni kazi na mliowakuta. Mkesha maliza hili la sensa ya watu na makazi, ni jukumu lako kupima. Kupima yupi unadhani uende naye na yupi unadhani na yeye akapate fursa nyingine ya kufanya mambo mengine. Lakini niseme tu kwamba mimi bado nina matumaini nanyi, na nyinyi niwaombe mfahamu kwamba sisi wote mnaotuona huku mbele yenu tuko pamoja nanyi katika kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Msije mkaanza kuona mko peke yenu. Hamko peke yenu. Wapo waheshimiwa wakuu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia ipo ofisi ya mkuu wa mkoa, na zote hizo ofisi zina kamati za sensa. Kamati hizo na kamati za usalama zote kwa pamoja tunasimamia kuona jambo hili linakwenda vizuri. Niwaombe na kuwasihi sana, na hasa wale wapya, musitishwe. Watu wasikutisheni. We ni kiongozi kamili, una mamlaka na madaraka kwa mujibu wa sheria za nchi. Atakaye tamani kukutisha, maana yake anataka kutamani kuitisha dola. Dola haitishwi. Dola haitishwi. Tukiacha Mwenyezi Mungu kwa duniani ni dola. Ingawa tukienda kwenye imani kidogo itakuwa tofauti, maana kwenye imani ni dola lakini ya Kiislamu, ndio? Sasa kwa kuwa si hatuna ya Kiislamu, tunatumia dola tulio nayo. Na hilo Mwenyezi Mungu ye mwenyewe ameshalisema, atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Sasa wewe sheha ndiyo ulil amri kule uliko kwa ngazi yako. Mimi huwa nasema siku zote, maana huwa unasikia sijui utarogwa unarogwa, naambia hapana, haiwezekani hata siku moja kwamba Mwenyezi Mungu ampe ilham rais aniteue mie kuwa niwe mkuu wa mkoa wake, halafu yeye Mwenyezi Mungu asahau kunipa ulinzi. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi najiamini siku zote, mahali popote niko salama. Sasa na vile vile haiwezekani kwamba Mwenyezi Mungu anipe ilham mie mkuu wa mkoa nikuteue wewe, halafu asahau kukupa ulinzi. Haiwezekani. Kwa hiyo muko salama kwa hali zote. Amina. Usalama wa kawaida, ndio maana tumepewa vyombo vya ulinzi na usalama.
Vinafuatilia mienendo yetu yote, mizunguko yetu yote, maadui wetu wote, na vinatupa taarifa. Fulani hayuko vizuri, ana 1 2 3. Fulani ana hili, fulani ana lile. Kwa hiyo na nyinyi niwaombe msitishwe. Simameni imara kama viongozi wa shehia. Na mimi kiongozi wenu, kamanda wenu mkuu katika ngazi hii ya mkoa, niko imara na nitasimama nanyi bega kwa bega. Siwezi kukuteua nikakuapisha, au pengine hata sijakuapisha kwa sababu taratibu hazijakamilika, halafu nikakuacha tu hivi watokee watu wa kuchezee chezee. Siwezi, kamwe siwezi. Kwa hiyo simameni imara, simameni kidete, tusimamie mambo ya taifa yenye maslahi na nchi yetu na wananchi wenzetu. Na hili lina maslahi mapana. Hapa tunajenga mkoa wetu kwa miaka 10 ijayo. Tukishindwa kusimamia vizuri sensa hii, maana yake tumeubomoa mkoa wetu kwa miaka 10 ijayo. Na kwa nini tutakuwa tumeubomoa? Kwa sababu tutakuwa tumeshindwa kuipatia serikali takwimu sahihi ambazo zitasaidia kwenye mipango ya maendeleo ya mkoa wetu na wananchi wake katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Kwa hiyo tutakuja baki kunung'unika tu. Unyonge bwana mwingi, tuliuandaa sisi. Tungelifanya sensa vizuri, huo unyonge kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu za serikali, basi ungeondoka. Nadhani wote mnajua, na hasa pengine wilaya hii ya Kaskazini mwaka 2012 kuna maeneo watu walihesabiwa kwa mabomu ya machozi. Mimi sitaki kuamini kwenye kutumia nguvu kwa ajili ya kuhesabu. Nataka niamini kwenye kuelimisha watu wakaelewa na kuelimika, tukesha tukaongozana tukaenda sambamba kwenye safari ya maendeleo. Nguvu ni jambo la mwisho lisilobudi, ndio unakwenda kwenye nguvu. Lakini la kwanza niliwaambia wakati nawaapisha, busara na hekima. Tumia busara yako yote, tumia hekima yako yote. Tafuta wazee wa mtaa, tafuta mashehe, tafuta kila utakayemuona atakusaidia kwenye hili. Kwa yule ambaye atakuwa kwa namna moja au nyingine ana changamoto katika kuhesabiwa, ili tuhakikishe kila mmoja wetu amehesabiwa. Wakisha kuhesabiwa wote, takwimu zikipatikana kwa uhalisia, maana yake na sisi tutapata mgao kwa mujibu wa tulivyo. Sasa kama mwaka 2012 hatukuhesabiwa vizuri, maana yake tushakosa mgao wetu mwingi kwa miaka 10 hapo nyuma. Tusirudie hilo. Tusirudie hilo, tuhakikishe kwamba kila mmoja wetu kwenye shehia yetu amehesabiwa, ili miaka 10 ijayo asiweko ambaye atatunyoshea kidole. Maana wakesho watasema, watasahau kuwa wao ndo walogoma hawa wananchi. Wataanza kukunyoshea kidole wewe sheha. Sheha yule ndo heni hesabu. Kumbe yeye ndo. Sasa hili tuliondoeni.